Cholo kama Cholo, habari yako?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye baraka tele kutujalia mpaka siku ya leo kukutana.
Kwema kwanza
Kwema kabisa. Kama kusingekuwa kwema maana hapa tusingeonana.
za somo.
Saumu tunamshukuru Mwenyezi Mungu inaenda vizuri.
Jana mchezo umemalizika, Young Africans akiibuka na ushindi dhidi ya Coastal Union wana Mango katika mchezo wa CRDB Federation Cup. Ili hali wengi wamesema Young Africans amechukua ushindi wa magoli 3-1, ila kwenye nembo ya Coastal Union kuna herufi tatu GSM GSM.
Hilo ni kweli, hawajakosea kwa sababu kama timu zinaongozwa na GSM, zinadhaminiwa na GSM zipo nyingi ndani ya Dar es Salaam. Sasa ukimwona Coast kavaa nembo isikusumbue. Hata waliokosa kuja kwani hawana nembo ya GSM?
Kina nani wa GSM?
Kwa sababu mnazungumza swali lako maana unasema Yanga kama Coast kampa Yanga ndio unakoendea. Si ushaelewa? Ila mimi sikukatai. Nikamwambia kweli Coast jana kawaachia Yanga kwa vile ana nembo ya nini? Ya GSM. Ila twende sasa. Nani anafungwa mara nyingi na Yanga ndani ya ardhi ya Tanzania? Huyu ndo tutampata atakuwa mdhamini wa GSM.
Una maana gani na Solo?
Kama Coast anaiachia, sawa. Na Coast hajawahi kufungwa mfululizo na Yanga au akakimbia uwanjani. Huyu anaofungwa kila mara mpaka anakimbia uwanjani hana nembo ya GSM?
Kwa maana unasema Simba Sports?
Jibu unalo kumbe.
Ndio hivyo na Solo.
Jibu unalo. Ujue kuna vitu, ujue kuna wachambuzi wengi wanataka kuutia shida mpira wetu. Hii inabidi muda tukae tuongee ukweli. Wanataka kutia shida mpira wetu. Ikishinda timu fulani usikii kelele, watu wanasifiwa. Si ushaelewa? Ikishinda Yanga utasikia GSM. GSM imedhaminiwa na timu ngapi?
Timu takribani 7.
7. Ligi na timu ngapi?
16.
16. Hizo zingine zilobakia hazijafungwa na Yanga.
Kasoro Tabora.
Nimekuambia zingine hizo hazijafungwa.
Kasoro Tabora.
Toa huyo Tabora, zingine hazijafungwa.
Azam Football Club.
Wawili hao.
Azam Football Club.
Wawili hao. Katika wawili wamebaki wangapi? Ukitoa 7, toa na wawili na kuwa 9. Katika timu 16 zimebaki ngapi? 7. Hazijafungwa hizo
Mfungwa.
na Yanga. Kwa hiyo nazo zinadhaminiwa na GSM. Pili, kama sisi tutamwambia GSM wanachama Yanga, tutasema GSM hebu toa huo udhamini kwenye timu zingine, hujue kabisa nchi hii kuna timu zitashindwa kusafiri. Sisi tulikuwa tunaona nyuma hapo kabla hazijadhaminiwa, kuna timu zilikuwa zinashindwa kusafiri. Au ndio mnapenda turudi kwenye hali ile? Na kama GSM hatatoa udhamini kwenye hizo timu, wewe unafikiri Yanga atapata upinzani? Si unaweza kuja kumuona Cristiano Ronaldo anacheza hapa?
Wao wanauliza kati ya timu ambazo zimezaminiwa na GSM.
Solo, mbona umenichanganya na Solo? Cristiano Ronaldo.
Wao
Kama uwekezaji kote ukatoe, asimame Yanga tu. Na yule bwana anavyotaka sifa. Unamuona Cristiano Ronaldo ndani ya Tanzania?
wanauliza timu ambazo zimezaminiwa na GSM ni timu gani ambayo imepata walau alama moja?
Nani?
Kati ya timu ambazo zimevaa nembo ya GSM ni timu gani ambayo imepata walau alama moja?
Hakuna.
Hakuna. Ndio maana wanasema ni inaleta namna ya upangaji wa matokeo.
GSM labda nikusimulie. Ujue ndio maana kila siku nakwambia, ujue mnavyoongea vitu, wekeni na vituo, wekeni na kumbukumbu nyuma. Sawa? SportPesa. Mkurugenzi wa SportPesa nani?
Abbas Tarimba. Abbas.
Abbas Tarimba, mkurugenzi wa SportPesa. Kweli? Kwenye Yanga Abbas Tarimba nani?
Dhamini wa Young Africans.
Si mdhamini wa Yanga Afrika.
Yeah.
SportPesa hajawahi kuidhamini Simba.
Sasa dhamini.
Kwa hiyo Simba ilikuwa inawaachia Yanga. Si ndio? Si ndio maana yake mnavyoongea, kwani GSM si kama SportPesa? Kwa hiyo Simba alikuwa anawaachia Yanga.
Ili yale wanasema GSM amedhamini vilabu vingi, vilabu 7.
Tunarudi hapa hapa kwanza. Kwani Simba zikadhaminiwa? Sawa, alikaa na SportPesa tena miaka mingi. Sawa, mpaka basi ilikuwa na chata SportPesa. Sawa. Naye sasa hapa kama tukikubaliana Simba naye alikuwa anaiachia Yanga, mimi nitakubali na timu zingine wanaiachia Yanga. Tukubaliane hapa kwa. Simba alikuwa anaiachia Yanga.
Kuna maana gani?
Sababu naweza kuwa anadhaminiwa SportPesa, SportPesa si ndio huyo Abbas Tarimba, Abbas Tarimba si ndio Yanga kama GSM? Sawa, kwa hiyo na wao walikuwa wanaiachia Yanga Afrika.
Nasoro, mimi nataka tuzungumze dakika 90 za jana dhidi ya Coastal Union wana Mango zilikuwa za namna gani Nasoro?
Zilikuwa mzuri, si tulienda kama kucheza mazoezi. Si umeona wenyewe baada ya kupata goli tatu, si tulienda kutafuta fasta goli tatu tulivyopata, watu walikuwa wana play mpira, watu wapo kwenye swaumu, wanaangalia burudani, muda ufike ndio kufuturu. Ndio kazi ya Yanga Afrika. Coast wamekuja kuingia kesi sio yao.
Coastal Union
Wamekuja kuingilia kesi sio yao. Kesi ilikuwa ya mtu maalum. Ilikuwa inamtafuta kesi.
ni nani? Nani Nasoro?
Kolo.
Kolo.
Simba Sports.
Kolo.
Si Simba?
Kolo.
Kiwango cha Maxi Mpia Nzengeli kwa ujumla siku ya hapo jana, umekiona vipi kwa ujumla kitaalam, namna gani Max ni salamu anapeleka kwa watani Simba Sports Club, kana kwamba wangeingiza timu mambo angekuwaje?
Max sio leo au sio jana. Max tokea ajali hii, ule ndo mpira wake. Si ushaelewa? Na Max mimi niliongea naye, alikuwa anataka kuwapigia Simba goli 4 kutoka mguuni kwake. Bahati mbaya hawajafika.
Kwa beki ya Che Fondoh Malone, Che Malone Fondoh.
Nani? Malone ana piopio atacheza? Utamuona leo au kesho? Mchezaji kajigonga mwenyewe kavaa piopio, ndio huu tunaosema umri. Tulikuwa usajili hapa tulikuwa tunadanganywa. Vijana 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 wavaa mapiopio, wazee bado wanaendelea kucheza mpira. Ndio mpira wa nchi hii.
Tuzungumzie performance ya Jonathan Ikangalombo. Baadhi ya mashabiki wa Simba wamesema ni mchezaji ambaye Young Africans kama mmepigwa, performance yake imekuwa haipo sawa uwanjani.
Mkangalombo ile acrobatic alopiga jana.
Nini inaitwa?
Acrobatic sio acrobatic, bado mimi sijasoma. Mimi sijasoma.
Umechapia.
Inaitwaje?
Sijasoma. Acrobatic sio acrobatic mnaita, imechukua nguzo ile. Ile imechukua nguzo kwa sababu muda umepita.
Muda umepita.
Muda ile imepita. Yaani ilibidi tarehe 8 ile kwenye kamba.
Ndio ilikuwa bomu.
Lile lilikuwa bomu linaenda kufyatuka. Ila wakati ulikuwa umepita, imespire.
Expire.
Ile imespire.
Expire. Nasoro, Simba Sports Club wanasema dabi ipo pale pale. Lakini Young Africans nasema dabi imeshachezwa na imeshaisha. Mpo tayari kuirudia tena dabi ya Kariakoo? Ni ya kweli Nasoro?
Kwani ilikufaje leo tunarudisha tena ipo pale pale? Kwa hiyo watakuwa wakimbii tena.
Kwa maana watacheza.
Mimi kama mimi tofauti na mashabiki wengine wa Yanga Afrika. Mimi kama mimi. Sawa. Leo mimi nawaomba mashabiki nani viongozi wa Yanga Afrika. Mimi naamnao.
Una amna mtani.
Mimi naamnao.
Ndio maana mliwafuata hata kule.
Quality ya wachezaji wa Yanga Afrika. Sawa. Hata tucheze mara 100 na Simba wanakufa.
Sasa
Dabi haina mwenyewe.
Nakwambiaje? Quality ya wachezaji wa Yanga hata tucheze mara 100 na Simba wanakufa.
nyewe muogope kiwango cha Elie Mpanzu?
Dabi haina mwenyewe.
Ukiniambia dabi haina mwenyewe Misri, South Africa, sio Tanzania. Tanzania dabi ina mwenyewe, mwenyewe ndo Yanga.
Amuogope performance ya Simba Sports Club?
Susha, hebu nikumbushe mwisho ya Simba kumfunga Yanga mwaka gani? Kwenye dabi ya ligi kuu wewe mwisho mwaka gani?
Simba kufunga Yanga.
Unayo kumbukumbu?
Muda sana. Miaka minne.
Kumbukumbu unayo?
Muda kidogo.
Hapo unasemaje kuna dabi?
Kwa maana
Hapo kuna dabi. Dabi inafungwa upande mmoja. Sisi ukituambia dabi, dabi yetu si Azam.
Dabi yenu Azam.
Kwa sababu Azam hawezi kufungwa mara tatu au mara nne mfululizo na Yanga Afrika. Ila Simba ni mwembe wa shule.
Mambo ya shule.
Ukiwa na embe unapopolewa, ukiwa na majani unapopolewa.
Na jana kuna baadhi ya maneno yamezuka, endeleeni kupiga hatua kusogea huko mnakokwenda mnakutana na mnyama Simba.
Hakuna maneno ya kuzuka. Nilikuambia Simba wanaongea baada ya mechi ya Yanga na Simba haijapangwa. Ila ikishapangwa, ikifika wakati wa mechi unafika, hakuna msemaji, hakuna nani anaongea. Kila mtu anatetemeka ngili.
Kila mtu anatetemeka.
Hukuona hapa kwenye meeting hata msemaji anashindwa kuongea, ngili imempata. Hiyo ndo Yanga Afrika. Yanga Afrika unaizungumzia mdomoni, haijakusogelea. Ikishakusogelea lazima ngili ikupate.
nyewe muogope performance ya Elie Mpanzu kabisa wa
Sisi ndani ya ligi ya Tanzania hakuna yoyote tunamuogopa. Tuna quality ya wachezaji. Hebu angalia jana mechi inaanza na Coast, Chama hayupo kwenye sabu, Aziz Ki kakaa kwenye mbao.
Simba mbona kwali?
Si ushaelewa?
Simba Sports na mbona ipo hivyo?
Nani?
Rotation kama hiyo walifanya.
Shabalala hayupo.
Soboto. Kacheza na nani?
Kaanza na Uma TM Star
Ligi daraja ngapi?
Championship.
Mbona unacheka la Solo?
Hata kwenye kompyuta hiyo jina lingi.
TMA. TMA.
Ah, la Solo.
Wache waende, si wanakwenda kule. Huku kwenye ligi wamekimbia. Huku tunakoenda tunaenda kukutana.
Kwa mnamtaka tena Simba Sports?
Sisi hata leo. Sasa hivi wachezaji wa jana Yanga wamemaliza kucheza mechi jana, leo waambie mechi na Simba jioni. Sisi tunakwenda na naenda kufa.
Nini kinakupa jeuri Cholo?
Quality ya wachezaji, wewe hesabu quality ya wachezaji, sio wachezaji wanaoanza ndani ya Yanga Afrika. Waweke wachezaji wanaokaa benchi Yanga Afrika, fananisha na Simba kama wanakwenda.
Akina Shahan.
Kama wanafanana. Huu mna unajisi mpira kuwafananisha Simba na Yanga. Angalia quality inavyoongea.
Fanana na nani?
Matokeo yake sasa hivi wamebadilika hao mashabiki wa Simba wanashangilia Yanga. Hamuwaoni mpaka jana. Wewe ulikuwa hapo jana?
Mashabiki wa Simba shangilia Yanga.
Ukuona mpaka wanasifia hii ndio timu ndio maana tumekimbia. Wenyewe wanajua kwa nini wamekimbia. Tulikuwa tunaenda kufanya gharika. Nchi hii tokea ianze, gharika tulikuwa tunaenda kufanya haijawahi kutokea.
Lakini wao wanajisifia wako shirikisho barani Afrika.
Shirikisho kombe lililoshindwa, nakumbuka hilo shirikisho tayari msemaji wao aliosema shirikisho ukicheza fainali sawa na klabu bingwa makundi. Kwa hiyo unashangaa nini? Leo anajisifia kitu gani? Upo choo cha kike alafu unashangilia.
Okay, shukrani sana Bwana Cholo, tukushukuru kwa muda wako na wasaa wako kwa ujumla. Bwana, tulikuwa tukikuletea
Sawa, unashangilia, unaaga. Sisi tunawaomba mashabiki wa Yanga Afrika, tarehe 1 tutakuwa na mechi. Wale wanahitaji kusafiri, tunaenda kucheza na Tabora.
Ili ya nani wao?
Tabora ana deni na sisi.
Nyuki hao.
Tabora ana deni na sisi, anaenda kupigwa gharika. Hii nakwambia. Wale wote waliosumbua sumbua, mechi zinazofuata wanaenda kupigwa gharika.
Ya kumbatiwi.
Saa hizi labda nikwambie mechi za kufungwa Yanga Afrika zishakwisha. Sisi muda kama huu hakuna anaenda kuzuia kutaka ubingwa. Muda kama huu ndio maana unaona upande wa kikeni wamekimbia.
Kikeni?
Upande wa kikeni ndio maana umeona wamekimbia.
Kikeni ndo nini?
Upande wa kikeni, kwa sababu kuna upande wa kiumeni na upande wa kikeni. Na ndio maana unaona upande wa kikeni wamekimbia. Tanzania timu ya kwanza nani? Yanga Afrika. Wa pili nani? Ndio hawa, ndio upande wa kikeni. Huo ndio upande wa kikeni. Tunawaomba, tuna safari, nadhani mechi itakuwa Manyara. Mechi ya Yanga itakuwa Manyara. Wale wanaweza kusafiri tutasafiri nao. Wasioweza wakae kwenye TV waangalie burudani, kwa sababu sasa hivi kila mechi ya Yanga Afrika burudani, kama unaiangalia PSG, Man City, Real Madrid, ndio unaenda unavyoangalia Yanga Afrika.
Ila kwa Simba, kwa Simba.
Nani? Simba. Simba labda unaenda kuiangalia Ndanda, TMS. Sawa, timu yangu ya zamani Fence Ranger, kocha nani? Kocha Mzozo ndo sana Simba. Hata Simba ikienda kucheza na El Mzozo sasa hivi, El Mzozo anaenda kushinda.
Wewe Cholo, mbona kama umalizi maneno vile? Kwa Simba hii?
Sasa kama umeona sio Simba hii epi, kama umeona watu wametoka kuiangalia mechi ya Simba na TMS wanalalamika.
Kwa Simba hii Cholo?
Mashabiki. Wewe umeona jana shabiki wa Yanga anatoka analalamika? Umeona? Hakuna. Ndio utakuja kuona utofauti wakati wa Simba na Yanga Afrika. Ukizungumza Yanga Afrika, quality yake sio ligi kuu ya Tanzania. Sema ndani ya Afrika Mashariki na Kati timu gani unaifananisha na Yanga Afrika? Sisi tawi letu ni Simba Sports.
Tawi lenu ni Simba Sports.
Watu wengi mjue tawi la Yanga ni Simba Sports. Tunavyozungumzia tawi la Yanga Simba Sports kwa sababu ndio timu Yanga akitaka pointi za ubingwa anapata bila shida yoyote, bila mashaka yoyote. Tena wakiona Yanga inachelewa wanajiweka wenyewe.
Okay, weka nukta hapo. Huyo ni Cholo alikuwa akizungumza kuelekea akitoa tambo na majigambo kuelekea katika michezo inayofuata kutokea hapa stesheni.